Na tukaitumie kwa miaka inayokuja Jehova. Shetani yule anaweza kuja kutatiza hii ukumbi, ninamkamata, ninakamata anga ya mahali hapa Bwana. Hakuna chochote kitakachopenya kufikia watu hawa Bwana. Wacha wakakuone wewe mpaka ibada ikaishe. Ninakuinua Mungu wangu kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Baba yangu ninakupenda, ninakuenzi Mungu wangu. Asante Jehova, asante Mungu wa majeshi. Wacha Baba tu akapunguke na wewe ukaongezeke. Asante Mungu wangu kwa sababu unaweza, na nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mko wazima? Timu Dera oye. Timu nipungie tu mkono. Haleluya. Nimebarikiwa sana mchungaji. Karibu sana. Si mmesikia hiyo sauti? Si ni sauti ya mhubiri? Si atakuja mwaka ujao. Haleluya. Kwa mkutano wenu. Haleluya. Akaweke kitu mioyoni mwenu. Tunasikizana? Bwana wabariki sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana ametufikisha wakati kama huu na masaa kama haya kwa sababu tumepata kibali machoni mwake. Si kwa sababu tu wema sana. Walioenda, waliokufa kabla siku kama leo, si kwamba walikuwa wenye dhambi, hapana. Tumepata tu neema. Haleluya. Na wache Bwana wabariki. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Na neno la Mungu linasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Na tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote kinachofanyika chini ya jua kuna wakati na majira. Haleluya. Yaani chochote kinachotendeka kina majira na wakati wake. Majira ni wakati au ni muda ambao umetengwa kitu fulani kutendeka au kufanyika. Na Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Haleluya. Hata kufika leo ni kwa sababu ni majira yametufikisha leo. Bwana asifiwe sana. Nimesema Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Kuna mambo anayotenga wakati wake, ya kwamba kwa wakati huu jambo hili litatendeka. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 14 unasema ya kwamba within 7 days I will cause it to rain 40 days and 40 nights. Katika muda wa siku 7 nitasababisha mvua inyeshe siku 40 mchana na usiku. Yaani alikuwa ametenga majira ya mvua kunyesha kwamba haitapita siku 7. Kuanzia leo within kwa muda wa siku 7 mvua itanyesha, itaanza kunyesha. Na mvua hii haitanyesha chini ya siku 40 na haitazidi siku ya 40. Ameweka majira. Haleluya. Jonah chapter 3 verse 4 anasema kwamba bado siku 40 na Ninawi itaanguka. Haleluya. Yaani kwa muda wa siku 40 kuanzia leo Ninawi itaanguka. Bwana asifiwe sana.
Majira yameshawekwa kwamba haitapita siku 40 Ninawi itaanguka. Haleluya! Mungu wetu ni Mungu wa majira na Mungu wa wakati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika Mwanzo 15 mstari wa 13 mpaka 16. Haleluya. Mungu anamwambia Abrahamu kwamba uzao wako au watoto wako watakuwa nchi ya utumwa miaka 400. Haleluya. Ameweka majira tayari. Abrahamu bado hana mtoto, lakini anamwambia utakuwa naye na si watoto, mtoto, watoto, uzao. Lakini ujue nimeshaweka majira fulani ya kwamba watoto hao watakaowazaa watakuwa watumwa katika nchi ya ugenini miaka 400. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, baada ya miaka 70 Babiloni nitarejesha Israeli katika nchi yao. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Haleluya. Na chochote kile ambacho kinatengenezwa au commodity au kitu kilichoko kina siku yake ya kuisha au expiry date. Haleluya. Enda dukani, supermarket, mahali popote pale, vitu vinavyouzwa madukani huwa wanaandika tarehe mbili, tarehe ya kutengenezwa na tarehe ya kuisha matumizi au expiry date. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo majira yoyote yale yana muda wa kuisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chochote kile ambacho Mungu amekisema, amekifanya, kuna muda wake wa kuisha, an expiry date. Haleluya.
Amen.
Na chochote kile ambacho kime expire, kinachotumika na mwanadamu kinaleta madhara. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata ahadi za Mungu zina expiry date. Kuna watu wakati wake kuishi. Bwana anapokuambia kitu, kifanye kwa wakati na majira ambayo amewekwa. Unapochelewa kukifanya kina expire. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa unaendelea kungojea, Bwana alisema, Bwana alisema, kumbe kuna jambo hukufanya na jambo alilolisema lime expire. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna rafiki yangu mwingine, ndugu katika Yesu, niliyemjua miaka imepita mingi kidogo, akawa ananiambia Mungu ameniambia nitaoa msichana fulani. Bwana asifiwe sana. Hata wakati huo nilikuwa sijaoa na mimi. Na msichana yule ambaye alikuwa ananiambia Mungu amesema atamuoa, alikuwa msichana high tech kiasi, maisha ya hali ya juu, ambaye lazima upate nguvu vizuri kumwendea. Bwana asifiwe sana. Wajua hata wanaume pia ni waoga. Haleluya. Wanaume pia ni waoga, vijana ni waoga. Amen. Kwa hivyo huyu ndugu akabaki kwamba Mungu alifanya nini? Aliniambia. Na muda unaenda. Haleluya. Ameogopa kwenda kumtongoza huyu msichana. Hata walio katika Yesu wanatongozana. Simnipigie tu makofi jamani. Yaani yale maneno mazuri unayomzungumzia mtu hadi akubaliane na wewe, hadi aingie box. Si Waswahili husema kutongoza. Na nikisema kutongoza nitakuwa nazungumza vibaya. Haleluya. Kwa hivyo ndugu huyu aliogopa kutongoza. Sasa ikabaki Mungu amesema, Mungu amesema. Haleluya. Usiogope kijana uliye hapa. Kama Mungu anakuambia enda, kama hauna mistari njoo tukufanyie tuition. Haleluya.
Yaani ni rahisi sana. Kama naweza kufanyia tuition mpaka ukafika mbinguni, siwezi kufanyia tuition ukapata mke au ukapata mume. Bwana asifiwe sana. Lazima upate nguvu za kusonga, uende usungumuze au vita expire. Haleluya. Ni rahisi. Wacha nifanyie tu ka tuition kidogo kwa wale vijana wangu. Haleluya. Nawapenda. Si uende tu Kongowea unanunua pete 20 bob, mpigie Yesu makofi. Kwa sababu kama ni mbaya, ni mbaya. Pesa zenyewe haziko za kutosha, hata maskini pia wanaoa. Amen. Enda Kongowea, chukua pete ya 20 bob. Najua kwamba hauna kale ka box ka kuweka ndani, wewe weka ndani ya mfuko. Haleluya. Ndani ya pocket. Lazima kazi ifanyike, alafu uende kwa yule ambaye Bwana amekuambia, na usimwambie kwamba Bwana ameniambia. Hiyo si mistari. Haleluya. Unapofika kule mwambie close your eyes. Haleluya. Baada ya close your eyes, jamani, shuka kwa magoti. Amen. Haleluya. Alafu mwambie, hey, toto beauty, beauty toto. Haleluya. Black beauty, black gold. Will you marry me? Bwana asifiwe sana. Unasema tu will you marry me? Kwa sababu unakimbizana na wakati na inaweza kuexpire. Bwana asifiwe sana. Anaweza kumbe unaogopa na yeye pia anataka. Kwa hivyo huenda akasema I will marry you. Wajua hayo maneno huwa matamu sana kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili will you marry me unasemaje? Utanioa? Haiendi, haiendi, haiendi. Bwana asifiwe sana. Anaweza kusema ndio, aseme hapana, akuchape kofi usoni, akuite pepo, lakini umejaribu, umesema uoga ni mbaya, wakati unaweza kuexpire. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu alisema lakini haujachukua nafasi kuyatenda. Na huwa tunasema kwamba a delayed obedience is disobedience. Bwana asifiwe sana. Wakati ambako nachelewa kufanya jambo fulani, wewe hujatii. Na kama ukilitenda baadaye, unaweza kutenda wakati mbaya, wakati ambao limesha expire. Mungu anakuita kutotii. Bwana asifiwe sana. Wana Israeli walikaa jangwani muda mrefu, walizunguka mlima Sinai kwa miaka mingi, kwa sababu hawakuwa kwa nia moja. Bwana asifiwe sana. Walizunguka mpaka Mungu akasema mmezunguka vya kutosha. Haleluya. Walichelewa. Safari ya siku 19 ilichukua miaka 40. Na ilichukua miaka 40 kwa sababu kuna mambo ambayo hawafanyi, kuna hatua ambayo hawaichukui, kuna kusumbua, wanamsumbua Musa na wanasumbua Mungu. Haleluya. Walikaa jangwani mpaka waka-expire. Bwana asifiwe sana. Hawa watu walikuwa wote, Mungu aliwaambia ahadi yake, nyote mnaenda Kanani. Lakini ni watu wawili walifika Kanani, wote wame-expire. Bwana asifiwe sana. Lakini kukatokezea kizazi kipya, kizazi cha wale walio expire jangwani, nao wakawa na nia moja na kiongozi wao, wakamwambia together as one. Akisema right ni right, akisema left ni left. Kwa miaka 7, haleluya, walikuwa wameshaipiga Kanani, wamepiga jamii zote za Kanani. Kila mtu amepata ploti yake, kila mtu amejenga, haleluya, na kila mtu ametulia. They have settled. Kwa miaka 7 everybody was settled.
Bwana asifiwe sana. Wakati wa kusettle ulipo expire, wote walikuwa katika inheritance yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatuta expire. Nasema hatuta expire. Tuta expire, muda uta expire, kila mtu akiwa katika urithi wake, kila mtu akiwa katika baraka zake, kila mtu akiwa amepata nyumba yake, kila mtu akiwa yuko kwake. Hatuta expire katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hata mwaka huu tayari ume expire. Amen. Na sasa ni wakati wa kuangalia nyuma. Je, uliokuwa nayo au ulioazimia mwaka ukianza, je, umeyatimiza au hujayatimiza? Na kama umeyatimiza, twashukuru Mungu leo. Bwana asifiwe sana. Kama hujayatimiza, jiulize kilichosababisha ni nini. Hatutaki kurudia 2023. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ule ni mwaka mwingine. Haleluya. Hata siku ina expire. Hii imeanza asubuhi, saizi asubuhi tena, na ikiisha imeisha. Haleluya. Utaitafuta utaiona tena. Kwa hivyo lazima tufanye mambo katika majira yake. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo inaenda muda mrefu. Daniel chapter 10 verse 1. Pale sehemu ya B inasema kwamba maono haya ni ya muda mrefu ujao. Bwana asifiwe sana. Kuna maono ya muda mrefu, kuna maono ya muda mfupi. Haleluya.
Amen.
Usichukue ya muda mrefu ukayafanya kama muda mfupi, na usichukue ya muda mfupi ukayafanya muda mrefu, kwa sababu it expire. Ahadi za Bwana zina expire. Haleluya. Najua kwamba kufikia leo ulikuwa unajua kwamba chochote ambacho Mungu alisema kitatendeka. Kinatendeka kwa majira. Bwana asifiwe sana. Na kama hutang'ang'ana kitendeke kwa majira yake, basi kita expire. Na mara nyingi tunabaki tukidai Bwana aliniambia, Bwana aliniambia. Yaani unangojea kitu kilicho expire. Amen.
Amen.
Muulize Mungu, ahadi hii ni ya muda mrefu au muda mfupi? Na kama ni ya muda mfupi, ng'ang'ana. Kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu yako. Bwana asifiwe sana. Kama yule rafiki yangu, sehemu ya Mungu alimwambia ni yule, sehemu yake ilikuwa kwenda kutongoza. Bwana asifiwe sana. Lakini akataka Mungu pia mtongozee. Amen. Alingojea, haikutendeka mpaka leo. Sasa Mungu ndio akulaumiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo lazima tupige hatua. Kuna sehemu yetu ya kufanya. Kama unapenda kitu kiende. Haleluya. Kwa sababu vile wamekipenda, kuna wengine pia wamekipenda. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwani wewe ndio una macho peke yako? Kuna wengi. Na Mungu akikuonyesha kitu uchelewe kwenda kukichukua. Aliye tayari kuchukua anapewa neema na anachukua, wewe unabaki hivyo. Amen.
Amen.
Hata unapoongozwa kufanya biashara fulani, chukua hatua uifanye tena kwa haraka. Unapochelewa utashtukia mtu ameweka pale pale biashara hiyo uliyokuwa na maono nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu alikupa ukatupa mbao, vijana husemanga kutupa mbao. Lakini kuna mwingine, haleluya, Mungu akampatia ile neema na kaweka pale pale ulikotaka kuiweka. Chukua hatua. Kuna maono tuliyokuwa nayo mwaka ukianza haijatendeka kwa sababu hatukuchukua hatua. Amen.
Amen.
Haukuanza. Kama ni kujenga, ulitaka kujenga mwaka huu, Anza saving kidogo. Haleluya. Hata kama ni 100, Mungu atakupata mbele mbele. Amen. Najua kwamba kujenga nyumba nzuri inahitaji kama milioni 1 au milioni 2, inategemea ni wapi. Hapa mjini bei iko juu, kama ni mashambani bei iko chini. Haleluya. Wewe anza kidogo, muujiza utatendeka ukiendelea. Lakini ukisema umengoja Bwana, naye Bwana amekungoja, kwa hiyo mmengojana. Haleluya. Tutaona atakayechoka kungoja mwingine, wewe ndio utachoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hatua ianze, Bwana atakupata mbele mbele. Usipofanya hivyo, maono hayo yata expire, kwa sababu kuna majira ya kila jambo chini ya jua na wakati wa kila kusudi chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo vitu vitendeke kwa majira yake, kwa makusudi yake. Haleluya. Tunaingia mwaka mpya. Nina imani kwamba hautakuwa kama mwaka huu. Haleluya. Mwaka huu umekuwa kilio, 2023 ni kicheko. Sioni watu wa imani. Haleluya. Nasema mwaka huu umekuwa kuzika na kilio, lakini 2023 hautakuwa mwaka wa kuzika. Hiyo imeisha mwaka huu. Hii imekuwa kung'ang'ana. 2023 si kung'ang'ana. Haleluya. Kwa sababu tunaenda kumshukuru Bwana kwa yale aliyotenda na yale ambayo hakutenda. Tunamshukuru hivyo, na naenda leo kuchukua usukani kutenda yaliyo makusudio yetu mwaka ujao. Nasema kukaa hapa kume expire, twatoka hapa. Majira ya kukaa darasani, sisi si wanafunzi. Haleluya. Majira yamekwisha. Kuna majira kila jambo chini ya jua, na majira ya kukaa hapa imekwisha. Haleluya. Ni majira ya kuingia mahali petu. Biblia inasema katika Isaya, I will plant my people in their place and the children of wickedness shall not move them. Nitawapanda watu wangu mahali pao na wana wa uovu hawatawasongesha. Bwana anaenda kutupanda mahali petu na wana wa uovu hawatatusongesha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati wa kukaa hapa ume expire. Haleluya.
Amen.
Wakati wa kukaa nyumba ya kukodisha ume expire. Unajenga yako, unanunua yako. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kuwa single, na wewe umri wa kuwa single umekwisha, ume expire. Naona watu wakiwa wawili wawili, haleluya. Hata kwa safina waliingia wawili wawili, wawili wawili. Mpigie Yesu makofi. Siujiambie tu wakati wa kukaa peke yangu ume expire. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nani ana hasira hiyo? Na itendeke mwaka huu, itendeke mwaka ujao, itendeke. Utaisha mkiwa wawili. Bwana asifiwe sana. Wajua ukiwa na haya, hey, ukiwa pole pole vya kupita. Bwana asifiwe sana. Huu ufalme unanyakuliwa na nguvu. Hata birika la Siloamu, Bethesda, birika la Bethesda, aliyekuwa chapchap ndiye aliyepona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akitibuliwa, wajua maji natibuliwa sahi. Ninapozungumza hivyo, maji natibuliwa, ruka uingie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo biashara ndogo ndogo, yani ya mashilingi shilingi na shilingi 10, hiyo ime expire. Wewe si mtu wa biashara ndogo ndogo. Sasa mna graduate kwa biashara kubwa. Nasema mna graduate. Wale ambao mmekuwa mkiweka tomato hapa za 10 za 10, mnaleta lori, ni supplier kwa Sababu biashara ndogo zime expire. Umaskini ume expire. Haleluya, sisikii imani. Nasema umaskini ume expire. Kuna majira ya kila jambo chini ya jua, na wakati wa kukaa maskini ume expire. Wakati wa kuugua, kutembea na magonjwa ume expire. Kuna mtu anapona leo. Nasema kuna majira ya kila jambo chini ya jua. Mateso si ya milele, ina muda wake. Bwana asifiwe sana. Alafu kisha unaingia pengine. Haleluya. Kuna wimbo naosikia, lakini tutaweka tu. Haleluya. Huwa unaimba kwamba nitaweka tu. Haleluya. Maneno ajua mimi si mwimbaji mzuri, vingine vinatoka, lakini tutaweka sahi sahi tucheze wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mambo mazuri inatendeka, mambo mabaya ime expire. Amen. Tumelia sana, ime expire. Mateso ya nyumba yako ime expire. Huyo mume kurukaruka hatulii, nasema ime expire katika jina la Yesu. Lazima atatulia. Nasikie mahali aliko, ewe mume ambao kurukaruka, kila mwanamke ni mzuri, wako ndio mzuri kuliko wote. Bwana asifiwe sana. Tunakubaliana kwamba ime expire? Usimame basi tuanze kuinenea. I expire kabisa, ndio tuanze kumshukuru Bwana. Lazima expire. Mateso hayo yaambie ime expire katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, tunakuinua na kutukuza. Simama tu kwa miguu yako.